Action. Tunaenda kubadilisha Kimbwela. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni mniunge mkono mimi na Neema. Ninasema haya kwa sababu na hakika rais wetu tarehe 29 Oktoba atachaguliwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie watu wa Kimbwela, nchi hii tuna bahati kubwa sana. Nchi hii tumepewa kiongozi mwenye maono makubwa sana. Nchi hii imepata kiongozi anayependa watu, sio kwa maneno, kwa vitendo. Rais Samia amefanya maamuzi makubwa kwamba kuanzia sasa shule ya msingi ukianza la kwanza unamaliza shule ya msingi ukimaliza kidato cha nne. Maana yake ni kwamba anataka watoto wa Kitanzania waelimike, waweze kupambana na mageuzi yanayokuja leo duniani. Marais waliomtangulia wote pia waliogopa, yeye amelisimamia. Huu ni ushujaa. Huyu ndio rais wetu, ni shujaa kweli kweli. Rais huyu alipoingia madarakani alikuta nchi hii inakusanya kodi trilioni 18. Leo hii tunakusanya kodi trilioni 32. Lakini wakati ule tulikuwa tunakusanya kodi kwa ubabe, kuna matask force, watu wanafungwa, wanakamatwa. Akasema mama wa watu, sitaki kodi za dhuluma. Tunakusanya kodi kisayansi. Ukikusanya kodi nyingi, unajua maana yake unaanza kujitegemea, utaanza kutafuta maendeleo yako wewe. Rais huyu alikuta bandarini pale, watoto wa mjini, bandari ya Dar es Salaam ilikuwa ni shamba la bibi, kila mtu alikuwa anachota kwenye bandari. Leo hii bandari ya Dar es Salaam imeongeza mapato maradufu kwa maamuzi aliyoyachukua Rais Samia, maamuzi ambayo watu wote waliogopa kuyachukua kwa sababu unajua kuwanyang'anya watu ulaji inahitaji moyo. Binadamu hawakubali kuondolewa ulaji wao, watazusha uongo ule uongo ule, lakini Mungu alimjalia kipaji, ananyamaza, anawaangalia, yeye anasonga mbele. Sasa kinachotokea, bandari ya Dar es Salaam ilikuwa inabeba makontena au mizigo tani milioni 18, leo wamefika tani milioni 34. Maana yake ni nini? Unapobeba mizigo mingi kwenye bandari yako, kinachotokea maana yake biashara kwenye nchi yako inaongezeka. Wenye malori ni wengi, madereva watapata kazi wengi, mafuta yatakayonywewa ni mengi. Kwa ukiangalia kwenye uchumi ni kazi kubwa inayoleta maendeleo. Kwenye ziwa Tanganyika amefanya maamuzi ambao wenzake wote walikuwa wanapiga maneno hawakuwahi kufanya. Leo anatengeneza meli tatu kwenye ziwa Tanganyika. Anatengeneza meli ya mizigo, meli ya kubeba watu na meli ya kubeba mafuta. Kwa maana yake anataka Kigoma iwe kitovu cha biashara. Kigoma ikikuwa kitovu cha biashara, maana yake ni kwamba watakaofaidi ni vijana wetu sisi. Tutakapozalisha dagaa zetu tutakuwa na sehemu ya kuuza. Umeelewa jamani? Ameamua kuanzisha wanaita Special Economic Zone Kigoma, kitovu cha biashara Kigoma, kwa ajili ya Zambia, Kongo na Burundi na Rwanda. Maana yake ni kwamba anainyanyua Kigoma, na ndio maana ameanzisha, anajenga hizo meli tatu, anajenga uwanja wa ndege, ameleta umeme wa gridi ya taifa, Toka uhuru tunaimba gridi ya taifa, sio kweli jamani? Lakini rais huyu kwa miaka 4.5 ametatua ndoto yetu ya toka uhuru.